Karibuni Tanzania Tech. Kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanataka kuforward SMS kutoka simu moja kwenda simu nyingine, njia hii guys ya 2023 itaweza kukusaidia wewe kuweza kuforward SMS zote kutoka simu moja kwenda simu nyingine kwa urahisi kabisa. Kama ulikuwa unajaribu kusoma article yetu iliyopita, basi njia hii ni update ambayo itaweza kukusaidia kuweza kuforward SMS zote kwa urahisi na kwa haraka. Unachotakiwa guys kufanya ni kudownload application mpya, link iko hapo chini kwenye description. Baada ya kudownload application hii, moja kwa moja unachotakiwa kufanya ni kufanya setup. Moja kwa moja uta click sehemu hii na utakubali vigezo na masharti, na baada ya kukubali vigezo na masharti, moja kwa moja utapelekwa kwenye hii interface ambapo utatakiwa kubofya kitufe cha jumlisha hapa juu, na moja kwa moja utaweza kubofya hapa ili kuweza kuanza kuforward SMS unayotaka guys. So unachotakiwa kufanya guys ni kubofya sehemu ya forward SMS. Application hii imeboreshwa guys, na unaweza kuforward paka notification zote zinazoingia kwenye simu, na kwa sisi tunataka kuforward SMS, so tuta click sehemu ya SMS. So baada ya hapo unachotakiwa kufanya guys ni kuingiza namba ambayo unataka ipokee SMS zote ambazo zinaingia kwenye simu hii. So utaandika namba, kwa mfano hapa nitaweza kuandika namba ya Tanzania Tech. So moja kwa moja utaweza ku forward message zote zinazoingia huku kwenye hii simu, na moja kwa moja zitaenda kwenye hii namba ambayo ni namba ya Tanzania Tech. So baada ya kuclick sehemu ya juu hapo utatakiwa kuruhusu hizi permission ili kusudi iweze kusoma SMS pamoja na kuweza kusend. Moja kwa moja utaendelea kuruhusu hizi permission, na baada ya hapo utaweza kuwa umemaliza guys. So baada ya hapo guys, itakuuliza kama unataka kutuma message ya test, na moja kwa moja utaweza kuona imetuma message hiyo, na moja kwa moja utaanza kupokea SMS zote zinazotoka kwenye simu hii na kwenda kwenye simu nyingine guys. That's it guys, hiyo ndio njia fupi na rahisi kabisa. Ukitaka kuforward notification unaweza kufuata hatua hizo hizo za kuja kubofya kitufe cha jumlisha hapo juu, na utaclick sehemu hii ya filter, na moja kwa moja utakuja kwenye sehemu ya jumlisha hapa, na utaweza kuongeza idadi ya notification au namba yoyote ile ambayo unaweza kutaka kuforward. That's it guys, hiyo ndio njia fupi na rahisi nilokuandalia kwa siku ya leo. Ukitaka maelezo zaidi guys, unaweza kutembelea tovuti ya Tanzania Tech. Like, subscribe na comment. Mpaka siku nyingine guys, endelea kutembelea tovuti ya Tanzania Tech. Bye.